Wawakilishi wa nchi za jumuiya za kimataifa wameeleza kuridhishwa kwao na mwelekeo mpya ambao serikali ya Tanzania inauchukua kuhusu namna ya kukabiliana na janga la korona. Ubalozi wa Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya kwa nyakati tofauti wameeleza kuunga mkono mapendekezo ya kamati ya ushauri kuhusu korona yaliyotolewa hivi karibuni kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anayo taarifa zaidi.
Baada ya kamati hiyo kuwasilisha mapendekezo 19 kama hatua za kukabili janga la korona, zikiwemo kuruhusu chanjo, utoaji wa taarifa za mwenendo wa COVID-19 pamoja na ushirikiano na taasisi na jumuiya za kikanda katika mapambano dhidi ya janga hili, wadau na wananchi wamekuwa na mijadala mbalimbali, huku wengi wakionyesha kuunga mkono mwanzo huo mpya wa serikali ya Rais Samia Suluhu. Balozi wa Marekani hapa Tanzania Donald Wright ameeleza kuwa hatua hiyo inadhihirisha nia thabiti ya kuipeleka Tanzania katika njia sahihi ya mapambano dhidi ya COVID-19. Mapendekezo ya kitaalam kama kuipa uwezo maabara ya taifa katika kuchunguza korona ni muhimu na anaamini serikali itayatekeleza.
I truly believe these recommendations, if followed, would put Tanzania, both Zanzibar and the mainland, on the right path to defeating COVID-19.
Naamini iwapo mapendekezo haya yatafuatwa, basi yataiweka Tanzania bara na visiwani katika njia sahihi ya kushinda COVID-19, na ninatumai kwamba Rais Samia atayapa uzito mkubwa.
I hope President Samia will give them her deepest consideration.
Naye mwakilishi wa ujumbe wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya Balozi Manfredo Fanti anaamini ukurasa huu mpya utakuwa na tija kwa ukanda na dunia kwa ujumla katika vita dhidi ya korona, na kusema kuwa Umoja wa Ulaya unaunga mkono hatua hiyo.
That every country has the full right to manage its own health policy as it deems fit. But at the same time, as you know, we are in a global community, so borders are porous, people travel.
Kila taifa lina haki ya kuendesha sera za afya kwa namna yake, lakini wakati huo huo tunaishi katika ulimwengu na kuna mwingiliano wa watu, hivyo ni muhimu kuhakikishia tena wenzako katika mataifa mengine kwamba una sera kuhusu mambo kama haya ya korona na kwamba kuna jitihada zinachukuliwa.
So it is important to reassure the international partners that there is a policy on health, and in this case on COVID in the country, and that certain initiatives are taken.
Kwa hiyo katika mtazamo wa jumuiya za kimataifa, hii ni hatua chanya.
So from the perspective of an international partner, is certainly positive development.
Ni uelekeo unaonekana kugusa sekta nyingi. Kupitia ukurasa wao wa Twitter, bodi ya wakala wa utalii Tanzania TATO wameeleza kuunga mkono mapendekezo ya kamati na kwamba hatua hiyo itakwenda kuimarisha sekta ya utalii ambayo kwa kiasi kikubwa imeathiriwa na janga la korona. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.